Baby,
Niambie mpenzi wangu.
kwambie kitu baby.
Nakusikia.
Yaani leo nimeenjoy sana juu ya penzi lako.
Wow, nimefurahi sana kusikia hivyo pia. Lakini toka nianze kuingia katika hali ya kimahusiano, sijawahi kukutana na mwanamke mrembo mwenye maumbile ya tofauti kama wewe.
Kweli baby.
Nashindwa tu kuapa, lakini ni ukweli halisia. Unajua kuna muda mpaka najiuliza, kulingana na umri wako na hivi ninavyoviona, ni vya kweli au kuna dawa unatumia wewe?
Ni vya kweli, sina dawa yoyote ninayotumia mpenzi wangu. Ni Mungu tu mwenyewe ameamua kuniumba hivyo.
Okay.
Wewe vipi?
Hamna kitu. Oh, baby.
Yes, baby. Achana naye. Ona shati lilivyojikunja na wewe kama mtoto. Bye.
Sasa unamaanisha huyo ndio mtu wako, sio?
Ni swali gani ambalo unaniuliza? Yaani kipi ambacho hujakielewa?
Yani kwa hiyo wewe saizi unafanya, yani namaanisha ile michezo yetu saizi wewe vizuri tu, si ndio?
Ndio ninafanya. Tena nafanya kwa uhuru kabisa.
Afadhali tumeonana. Mungu, hii kama utani vile, ila ndo watu wanaonana. Samani. Kwa hiyo wewe jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Lina.
Lina, wewe Lina una shida. Unajua Lina, katika hii dunia leo, kwanza binadamu tunatakiwa tusidharauliane. Wewe cha kwanza unadharau, hilo la kwanza. La pili, Lina unataka kudharau binadamu, hiyo ni shida kwenye dunia ya leo. Hii ni uwezo mkubwa sana wa kusaidia, sio la leo hapo.
Hivi wewe unadhani unaweza ukanisaidia mimi? Na huo ulevi wako uliokuwa nao muda wote unatembea unayumba yumba mtaani, haueleweki unaelekea wapi. Na nilishakwambiaga tabia ya kunikuta barabarani alafu unanisimamisha tu ila mradi unanichukulia kama mlevi mwenzio, siitaki. Na marufuku kunisimamisha tena barabarani. Sijui unanielewa vizuri?
Samahani, imekuwa samahani. Kama nimekosea basi samehe.
Nafikiri umenielewa vizuri. Sihitaji unisimamishe tena barabarani.
Ai shida, ai shida. Kwa hiyo ndio unaondoka uniaga. Uniaga tayari. Ai shida, ai shida. Kuya dalili. Kumbe bwana.
Unajua siamini kama kweli leo umekuja geto kwangu. Kwa sababu kila siku nilipokuwa nakutazama nilikuwa naona kama asali ipo mbele yangu.
Nimefurahi pia.
Sitamani kuendelea kuzungumzia uzuri wako kwa sababu tayari nimekwisha kuzungumzia. Kwa hiyo vipi, uko poa lakini?
Ya, niko poa.
Vipi? Leo tunaweza kusakata dimbwi kwenye uwanja Benjamin Mkapa.
Unamaanisha nini?
Si unaelewa? Chanya na hasi. Yaani kwamba wanakutana Simba na Yanga akiwa anacheza. Na ndio kitu ambacho leo kimenipa furaha sana kukuona unaingia ndani kwangu. Tafadhali usifanye hivyo. Nini? Umesahau kwamba faida ya mkulima ni pale anapopata mazao.
Bwana, leo hapana.
Come on. Usifanye hivyo. Come on, usifanye hivyo bana. Please, usifanye hivyo. Labda uzito uko wapi?
Hamna tu, yani kwamba nimekuja leo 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 tukafanya hivi inakuwa sio vizuri.
Come on, sio leo leo. Kumbuke na kufuatilia muda mwingi, ni zaidi ya miezi 6 sasa. Na leo umekuja kwangu nahisi kabisa ni kama bahati. Kwa hiyo na enjoy, natamani ni enjoy zaidi. Please.
Odemba, mi leo siwezi kufanya hivyo. Mi ningeomba tu tufanye siku nyingine.
Come on, hebu sikiliza. Sogea. Come on, sogea basi. Wow. You look good. Wow. You looks nice. Unanipendeza mbele ya macho yangu.
Asante.
Come on, baby. Usinifanyie hivyo. Please.
Kwa leo tusifanye hivyo kweli, serious. Tutafanya tu siku nyingine.
Hebu.
Nitakuja tutafanya tu, wewe wala usijali.
Hebu sikia basi. Eh?
Naomba tu tufanye siku nyingine. Amna bwana.
Usiondoke. Hebu sikia. Sikia basi.
Ungeniambia kwamba leo Simba anacheza bila Yanga, mbona ningekuelewa tu. Oh, okay. Fine. Najua mpaka umefika kwangu ulikuwa na nia nzuri tu, lakini pia siku nyingine unahitajika kuwa mwazi kwangu, sawa eh?
Sawa, hamna shida.
Oh, sijali. Nikuache basi, okay? Yes. Na nenda ukajiandae, kajistiri.
Sawa.
Okay? Nikuescort ukajiweke sawa.
Hamna, usijali. Mimi naenda tu.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Oh, okay, sawa. Pole.
Asante. Shoga yangu Sara, nimekuita hapa na changamoto kubwa sana. Maana nimekaa nayo moyoni, nimeona sina wa kumshirikisha zaidi yako. Huenda nitakuja nipate msaada wowote kutoka kwako. Changamoto yangu kubwa inayonisumbua, natokwa na damu nyingi sana, alafu cha ajabu hazijawahi kukata hata siku moja. Yaani iko kitu ndio ambacho kinanitengenezea hofu kubwa sana, hususan kwa shemeji yako, kwani ninachomhofia yeye ni mwanaume, hatuweza kunivumilia kila siku, japokuwa ameniahidi atanivumilia. Atanivumilia, atachoka sana. Kwa hiyo nahitaji msaada wako.
Usijali kipenzi, utakuwa sawa. Maana mimi nakumbuka hata mamangu mdogo ile tatizo lishawahi kumtokea, lakini akawa sawa. Nitalifanyia kazi, usijali kipenzi, utakuwa sawa.
Nitashukuru sana rafiki yangu, asante sana.
Ah, Devo, keep quiet. Kamatia ndinga chuma tuondoke zetu. Ingia ndani ya gari tukae bata au unaonaje?
Yaani katika watu ambao hawana akili, wewe una akili hata kidogo. Wewe tumetoka wote kule bondeni tunatembea wote kwa miguu wewe. Tumepandisha milima tunatembea wote tunashuka, au sio wewe? Umekuta gari ya watu umeenda kujiegemeza hapo, hauwezi kutembea kwa mguu na kupeleka popote. Utanipeleka wapi wewe?
Ah, umenyona? Shida. Ah.
Tena naomba ukome hiyo tabia.
Ameumbuka pabaya leo. Basi akanyoa kwenye gari yake.
Unataka kuniambie jamaa aligoma kabisa kuja?
Alisema ana mambo mengi, ndio maana hakutokea siku ile.
Nilikwambia mshikaji mara nyingi amekuwa akitukwamisha kazi zetu. Oh. Sorry. Nakuja. Hello.
Halo, samahani Shem, mimi nina shida, naomba unisaidie.
Ndio, shida gani?
Mama yangu anaumwa sana. Mama yangu yuko na hali mbaya kiukweli.
Okay. Oh, pole sana, pole sana. Sasa kuna kitu nilikuwa nahitaji niweze kukuomba kama hautojali. Unaonaje kama ukaja nyumbani tuweze kuzungumza vizuri zaidi? Labda pia nikutoe wasiwasi kwamba kuna uwezekano mkubwa sana nikaongeza kiasi cha pesa hicho unachohitaji na nikaongeza kingine.
Hey, Shem, nije wapi?
Nyumbani, nyumbani.
Sawa, muda gani?
Ya, saizi. Kwani unafikiri wewe pesa si unataka saizi? Ya, sogea saizi.
Vipi kuhusu Viki, akiniona haitaleta shida?
Oh, come on. Naongea na wewe, unamwongelea yule. Hebu sikiliza. Huyu achana naye. Huyu ni fala tu. Sijui unanielewa? Yes, kama ni mbwa anayebweka lakini hajui kung'ata. Kwa hiyo ondoa hofu.
Okay, sawa, nakuja.
Ah, hakuna tatizo. Poa poa.
Vi, wewe ni msichana mrembo sana. Haina haja ya kukata tamaa. Kukata tamaa ni adui wa maisha. Kipenzi, mimi nimepata suluhisho. Kunaye mtu anaweza kukusaidia.
Sara rafiki yangu, hivi unadhani kuna mtu ambaye atakayeweza kunisaidia mimi juu ya hili tatizo?
Naomba unisikilize. Acha kulia. Na kama utalia, leo maliza hasira zako zote kipenzi. Tafadhali jikaze.
Sidhani kama yupo mtu atakayeweza kunisaidia, kwani nimeteseka kwa muda mrefu sana. Kama unavyojua nimepoteza gharama nyingi sana, lakini hakuna nilichoambulia.
Tafadhali, naomba kuwa na imani. Mimi naamini anaweza kukusaidia. Tafadhali, usikate tamaa.
Kama umenihakikishia, sawa.
Oh mama Ozeba, oh mama Ozeba, oh mama Ozeba, igerere ma. Oh mama Ozeba, oh mama Ozeba, oh mama Ozeba, igerere ma. Oh mama Ozeba, oh mama Ozeba.
Haki ya Mungu, mambo yamekuwa mambo sasa. Umependeza, umenoga kama parachichi. Ah, wewe parachichi tena. Samahani, unajua katika hii dunia sijaona mwanamke mrembo kama wewe. Wewe dada mzuri.
Hivi wewe kaka, wewe una akili timamu? Uko sawa sawa kweli kabisa? Kwa sababu wewe kila unaponiona una kazi ya kunisimamisha simamisha. Kila unaponiona una kazi ya kunisimamisha simamisha. Wewe una akili gani? Au una shida gani?
Kwa hiyo umependeza sana.
Haya, asante, nimependeza. Una shida gani? Maana leo hii ni mara ya pili una kazi ya kunisimamisha simamisha. Au wewe mchawi we kaka?
Hii wewe dada, unajua una kitu kwa shushie kidogo.
Nisikize nikwambie we kaka. Sawa. Ina maana huko vilabuni kote walevi wenzako hujawaona. Au watu ambao unaofanana nayo uwaoni. Unakuja kuniona mimi, si ndio? Hebu uwe na adabu. Angalia na watu ambao unaendana nao. Sio kila mtu unamsimamisha baba unahisi unaendana naye bwana. Kwa nini unakuwa namna hiyo? Unakuwa una adabu.
Ngoja, unajua mlevi aweza kumpenda mlevi, anampenda mstaarabu mwenzake. Mimi kupenda wewe dada.
Ina maana huko
Mungu. Kwa hiyo Mungu aweza akakupa vyote, lazima atakupa kimoja, atakunyima. Wewe saibu unaona mie.
kaka.
Hii jamani.
Kiukweli siku ya leo nimeenjoy sana, na sikutegemea kitoto wewe ni kitamu kiasi hicho. Yaani, nimejisikia raha sana. Alafu kingine, nimekuwa na wapenzi wengi sana, lakini sijawahi kupata mapenzi matamu kama uliyoweza kunipa wewe siku ya leo. Hakika nimeenjoy. Na labda nikwambie kitu kimoja. Umenifurahisha kwa sababu nilipozungumza na wewe ilikuwa rahisi kunielewa, na umenielewa kwa haraka sana. Nimeenjoy.
Asante.
Labda nikuulize kitu kimoja. Umesema mama changamoto yake ni kiasi gani?
30,000 tu.
30,000. Okay. 30,000 uliitaka hii hapa. Labda tu kwa mapenzi mazuri ulioweza kunipa nakupa na bonus pia. 30,000 nyingine hii hapa.
Thank you baby.
Nikwambie tu nakupenda sana na natamani tuendelee kuwa wapenzi.
Asante baby.
Don't worry.
Sawa. Basi mimi ngoja niwahi nikafanye kumwangalia mama.
Oh, come on. Usijali, ulishanipa ambacho nimekihitaji. Nenda tu.
Asante.
Mr. Odemba,
Yes, baby.
naomba nikwambie kitu.
Kuwa na amani kwa sababu mimi nipo kwa ajili yako.
Yaani mimi nataka kukwambia kwamba katika maisha yangu sijaipenda mwanaume yoyote yule zaidi yako. Yaani wewe ni mwanaume ambaye yaani nakupenda. Nakupenda sana.
Unataka kuniambie unaweza ukanihesabu kwamba mimi ni namba moja kwako?
Sio naweza nikakuhesabu, bali wewe ni namba moja.
Niseme ninashukuru kwa sababu hata mimi nimempata mwanamke wa ndoto yangu ambaye siku zote nilikuwa nikimsimulia na kuandika kitabu kizuri kinachohusu mapenzi. Kwa hiyo nakupenda pia, usijali.
Asante. Nafurahi pia kusikia hivyo.
More than you.
Lakini nilikuwa naomba nikwambie kitu.
Be free. Niambie.
Ile changamoto iliyonitokea juzi.
Changamoto. Oh, okay. Wow, okay. Wakati nataka Simba na Yanga wacheze, sio?
Ndio.
Okay, yes, niliona.
Ile kwamba haikuwa kwamba ndo tarehe yangu wewe.
Yeah, najua kwa sababu muda mwingine tarehe hubadilika kwa wanawake. Unakuta uko tarehe hii lakini tarehe nyingine zinakuwa siku hazifanani, najua hilo. Huwa zinabadilika.
Hapana. Ile mimi ni changamoto yangu ambayo inanitokea kila siku ipitayo.
Sija kuelewa, namaanisha kwamba ile kitu ambayo ilitokea siku ile ni hivyo hivyo kila siku.
Yaani mimi ile ni kila siku. Haijawahi kukata katika maisha yangu.
Kwa nini?
Sijajua kwa sababu gani.
Ushawahi kuwaona madaktari?
Nimemaliza madokta na hata waganga pia wa kienyeji, lakini sijaona.
Okay. Nikutoe wasiwasi kwa sababu wewe ni mwanamke wa ndoto yangu ambaye nilikuwa nikimwomba Mungu aweze kunikabidhi. Hivyo mimi nitakuwa tayari kuvumilia kwa chochote ambacho kitakuwa mbele yako. Na nikuambie tu kwamba nitakuwa mstari wa mbele kuonekana na kuwa mtetezi juu ya kile kitu ambacho ni madhara kwako. Haijalishi kwamba utachukua muda gani kuweza kukaa sawa. Niseme tu nitajaribu kuendelea kukupambania na mimi kuhakikisha kwamba unakuwa sawa. Kwa hiyo ondoa shaka na kuwa na amani.
Asante sana. Nafurahi kusikia hivyo.
Asante mwanamke wa ndoto yangu. Nikwambie tu kwamba kile ambacho utakibeba wewe na mimi nitakibeba ili tuweze kutimiza hatima yetu.
Asante sana.
Asante pia. Labda nikuulize swali. Unaonaje yule anayekufanya akupe furaha au anayekupa furaha ndiye anayekufanya ulie?
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Nimekuuliza kwa sababu unajua namaanisha kimaanishwacho kwa kuwa kisichomaanishwa kina maana. Kimaanishwacho ndicho chenye maana kwa kuwa kimemaanishika katika vitu vyenye maana. Na kisichomaanishwa hakina maana kwa kuwa hakijamaanishwa kwenye vitu vyenye maana.
Una maneno, yaani una misemo ya ajabu ajabu.
Misemo yangu ya ajabu inanifanya kila siku niendelee kukupenda wewe. Siwezi kukuzidi malkia wangu mwenye rangi ya mtume. Niambie kitu basi ambacho kitanifanya leo nilale usingizi mzuri.
Nakupenda sana. Sitamani hata kuwa mbali na wewe.
Nahisi kabisa huu ni wimbo wa taifa ambao nimekwisha kuzoea.
Mimi nishakwambia. Yaani shoga yangu wala usijali. Yaani ndio hivyo.
Na kama nilivyowaambia mimi kigoma changu shilingi 10,000. Ukiwa shilingi 8,000 sikatishi.
Ndio wala usijali nakwambia.
Hey! Awe azida. Awe mbaya wewe. Hivi na upiskali wako wote huu unakubali kabisa kubebewa bora na shoga yako.
Kazidi huyu na.
Lakini shoga yangu naye kazidi. Maana hapa mtaani ndio jifanye ndo queen. Queen? Kwa hivyo vikao wetu 3,500. Hivyo hivyo. Hey! Mbona kazi unayo mwaka huu?
Unauza kama paibichi.
Hivi unahisi maneno yako yanaweza kanishawishi mimi, sivyo? Unahisi ni kitu gani ambacho utakizungumza alafu mimi kama Odemba nikakuelewa kwamba unazungumza yani? Hata kama ni huruma basi, na ukisoma maandiko anasema huruma ikizidi kipimo ni dhambi. Kwa hiki ninachoenda kukifanya mimi ni dhambi, kuendelea kukaa na mwanamke ambaye anazidi kuniumiza bila kujua kwamba mimi nina matunda sasa anatakiwa achumwe. I say siwezi. Yaani ninachokuambia vi siwezi. Sielewa. Yaani siwezi.
Lakini Odemba, uliniahidi kwamba utakuja kuniacha. Na ulisema mwenyewe kwamba hakuna mwanamke unayempenda zaidi yangu. Na uliniahidi kwamba utanivumilia kwa kila hali.
Uvumilivu. Yaani uvumilivu. Yaani kweli mwanamke kama kufundwa hata hujafundwa yani. Yaani haujui kwamba mwanaume ni kitu gani anakuwa anataka. Haujui kwamba mwanaume anatakiwa kukaa muda gani bila kupata haki yake ya ndoa. Haujui. Haunishawishi kwa chochote. Nilijua miezi miwili basi utapambana kama mwanamke, uvumilie basi, atunipe moyo, lakini hakuna chochote. Hakuna ambacho ninakifaidi. Sikiliza, ni kweli nilikuambia, niseme tu ilikuwa ni siasa, ni propaganda kwa kifupi. Nao ninakuomba utoke kwangu.
Odemba,
My name, na unapotaja jina langu, please V, uwe una smile. Don't say Odemba, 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 Odemba. My name, please get out.
naomba kama nimekukosea naomba unisamehe.
Hivi unaelewa mtu akikuambia toka nyumbani kwake? Unaelewa mtu akigeuka kutoka kuwa sukari mpaka kuwa chumvi? Inamaanisha hawezi kubadilika tena kuwa sukari. Please toka.
Nitakuwa sawa tu.
Ah, wewe ngumu, yani uponi. Yani wewe kupona wewe? Hey, itakuwa mifala. Yani mimi leo unishawishi unipige siasa. Iko hivi. Yani labda nikwambie kitu kimoja. Kupona kwako wewe labda Yesu atoke juu ashuke chini. Sawa? Na wewe huwezi kupona. Nakwambia niko kwenye juu ya ardhi. Huwezi wa kupona. Uwezi. Na kadiri napozidi kukaa na wewe nazidi kukutafakari zaidi kwamba pengine hayo malazi unayoumwa ni malazi ya zinaa. Ugonjwa huo, hilo gono, hakuna chochote.
Usiniambie. Naomba nisamehe. Kwa nini unaniambia maneno makali namna hiyo? Nionee hata huruma.
Okay. Labda nikuulize kitu kimoja. Na hicho kitu ninaomba ukibebe kama kilivyo. Iko hivi, nisikilize. Kwangu unatoka hautoki? Oh, baby. Wow. Get out. Mwenye nyumba kaja. Nje, nje. Toka takataka wewe, toka. Toka. Hebu don't call me. Sawa, mwenye nyumba kaja, usije ukaniharibia mimi. Yule anajua thamani yangu. Anajua thamani ya mwanaume anataka nini. So, sio wewe.
Sawa. Ndio unaamua kunifanyia hivi mimi? Sasa unaamua kunifanyia ukatili kiasi hicho? Kumbuka wewe ni mwanamke kama mimi. Haya unayoyapitia unahisi kama ni furaha kwako, ila itakuja kuwa huzuni kama ninavyohuzunika mimi Sara.
Wewe tafadhali usiomwombee mwanamke wangu dua baya. Umalaya wako na tabia zako chafu ndio umepata hayo malazi. Na isitoshe, dua la kuku halimfiki mwewe. Hizo ni kelele za chura, hazimtishi tembo kunywa maji bwana. Hebu toka bwana. Changanya mbapiga hizo wewe. Kishushe huko, toka wewe. Kahaba wewe.
Lakini kumbuka ni mwanamke kama mimi. Leo hii unafurahia matatizo yangu na kuninyali, unaona kwako ni furaha. Nashukuru sana sana.
Ah, pole sana umetukuta tunapiga kelele na uchizi. Okay? Samahani kwa usumbufu. Unajua
Odemba, utanikumbuka sana.
nashukuru kwa sababu nimekupata mwanamke mzuri kama wewe ambaye unajua nini ambacho unakifanya. Unajua angekuwa mwanamke mwingine angeingia na fujo. Lakini wewe kwa kuwa ni mwanamke unaonekana uliyefundwa, hivyo umeingia kwa stara. So nitazidi kukupenda. Na ukumbuke kabisa wewe kuanzia sasa ndio malaika wa Odemba. Sio takataka ile. Ujue yule ni anaonekana na shida moja hivi ambayo hawezi kupona, na akipona yule basi mimi jina langu libadilike, siitwa Odemba tena.
Unajua katika vitu ambavyo vinanipa fulani wewe, alafu nakupenda, unajiamini sana.
Ila wewe una roho mbaya.
Kwa nini?
Yaani ulivyompita Vi kama umjui vile.
Oh, come on, achana naye. Nikwambie kitu. Wanasema kama ni habari ya mjini yule hana tena. So, enjoy yourself. Karibu kwa kitanda bana. Baby.
Umeenjoy?
Na, nimeenjoy sana. Hakuna siku nimefanya mapenzi na wewe alafu sijaenjoy. Kwa hiyo labda nikwambie tu, kila nilipokuwa nikikutana na wewe, sio siri huwa naenjoy sana, hasa kama siku ya leo nimeenjoy. Asante baby.
Umefurahi eh? Sasa kuna kitu nataka nikuulize.
Yeah, be free. Niulize tu.
Yaani hapa tulivyomaliza kusex, nilivyoenda bafuni nimesafisha nimeona nimepata michubuko. Vipi wewe?
Oh, come on. Unaponiona hapo kukaa hivi pia naugulia. Nimeona kabisa kuna vitu vimenichubua. Leo nimechubuka kweli kweli. Tofauti na siku zote huwa nakuwa kiasi kidogo. Na nafikiri hii ni kwa sababu ulivyo mwili wako. Unajua wewe sio kama wale watu wengine. Unaingia ovyo tu kwenye mimaji huko, lakini wewe uko safi.
Pole.
Hongera. See that?
Asante.
Umebarikiwa sana.
Lakini mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Be free. I'm here for you. Niambie tu.
Kuanzia sasa naomba kila mtu aishi maisha yake. Nikiwa namaanisha kwamba naomba tuachane
Sijakuelewa unamaanisha nini zaidi. Na kwa nini we ghafla ghafla hivi?
ghafla. Nimefikiria na nimewaza kwa makini tu. Wewe unifai. Na kingine pia, wewe sio type yangu.
Hey. Baby, listen. Listen. Ukisema sio type yako unakosea. Kwa sababu umekuwa ni wangu sasa zaidi ya miezi ya kutosha. Baby, kwa serious. Unajua leo sio sikukuu ya wajinga. Kwamba ni tarehe 1 mwezi wa 4 tushikane ujinga. Leo ni siku ya kawaida. Tutaachanaje bila sababu? Eh? Hebu kwa serious bwana. Hebu achana na masiala. Unajua baby una masiala sana. Unaweza ukaachana tu na mtu ghafla ghafla baba tuachane. Kweli? Okay, labda nikwambie tu. Mimi kuacha siwezi. Mimi najua kupenda. Kwa kama unanijaribu imekula kwako. Mimi nakuhitaji bado na sifikiri kukuacha.
Kumbe wewe sio muelewa eh? Kuacha uwezi, sio
Kwa nini kuache bila sababu? Sijakukosea, hujanikosea. Kwa nini tuachane?
sababu. Nataka sababu.
Yeah.
Sikia nikwambie Odemba.
Wewe ni kama mbwa wa polisi, anang'ata kisha anaacha. Kama uliweza kumwacha rafiki yangu ukawa na mimi, basi unaweza kuniacha mimi pia utapopata mtu bora kuliko mimi.
Acha kujidanganya wewe. Mimi nafikiri swala la kuacha nilishia pale tu, sio saizi. Nimekupata wewe na hisi kabisa na stiki kwako. Sidhani kama akili yangu inaweza kuenda kwa mtu mwingine tena. Hasa ukiniambia kwamba eti sababu nilimwacha yule nikaja kwako na wewe nitakuacha. Hapana. Hebu acha kuzungumzia wimbo ambao ulikwisha kupita huo. Tunahitaji kutoa wimbo mpya ambao ndio wimbo mimi na wewe huu.
Oh.
Kwa nini umefikiria kwanza yote hayo?
Kwako wewe ulipita, ila kwangu mimi ulikaa akilini. Alafu nimekaa na kufikiria sana. Unajua kipindi unaanza kuja kwenye approach, nilikosea kufanya maamuzi. Yaani niliona vibaya. Sasa baada ya kukaa vizuri ndio nimekumbuka kuwa wewe si ambaye mimi namhitaji.
Unamhitaji yupi sasa? Mwenye mapengo? Eh? Unamhitaji chongo? Mimi sikuelewi baby. Okay? Na sintoweza kukuelewa. Na ukiniambia kwa sasa masuala ya kuachana, sintoweza kukuelewa. Umeelewa? Na nitabaki kwenye msimamo wangu kwamba mimi najua kupenda sio kuacha. Hivyo hivyo na ndivyo unavyokupenda wewe. Sidhani kama naweza kukuacha.
Kaka, mbona sio muelewa hivyo? Kwamba nataka nianze kupaza sauti na majirani wasikie kama leo Odemba anaachwa. Nimeongea kistaarabu. Odemba sikutaki, Odemba sikuhitaji, sikutaki, sikuhitaji, sikutaki, sikutaki, sikutaki. Kipi ambacho wewe unafosi?
Mbona
Ni mwili wako? Mimi si tumekutana ukubwani? Huu ni mwili wangu mimi na mimi ndo najiongoza. Wewe huna chochote cha kunipangia mimi. Huu ni mwili wangu mimi na haya ni maisha yangu. Mimi na wewe tumekutana ukubwani tu, kwa hiyo hakuna chochote cha kunipangia. Nakupenda, nakupenda, nakupenda. Ha? Wewe ndio utakuwa wa kwanza kupenda?
unajua unavuruga ubongo wangu. Unajua vitu unavyovizungumza kwangu vinapenya kiasi gani ndani ya moyo wangu.
Haijalishi.
Itajarisha tu. Kwa sababu unanishtukiza tu. Kama jiwe yani, kama mtu yuko gizani, ametupa jiwe gizani. Baby, be serious. Okay? Haya ni mapenzi yangu.
Nikuulize swali.
Uliza, lakini sio masuala kutaka tuachane. Unaongea ni kitu gani? Mbona sikuelewi?
Hivi mtu akitaka kufa anaombaga ruksa? Au anasema kwamba leo anataka kufa?
Haombi ruhusa, lakini kufa na mapenzi vitu very different. Huwezi kuniacha.
Basi chukulia hiki kama kifo.
Lakini baby, kwa nini uniache kirahisi hivyo? Kwa nini?
Kwamba unataka tuachane tukiwa tumegombana, tunapigana au tunatumia nguvu gani, au tutoke nje hadharani kwenda kumwambia kila mtu leo tunaachana mimi na Odemba. Hii ndio njia ambayo nimeitumia na mimi nilishakuacha muda tu. Labda wewe ndio hukulitambua hilo. Sikiliza Odemba. Auaye kwa upanga basi atakufa kwa upanga. Chukulia hiki ni kama kisasi nimemlipia rafiki yangu. Lakini pole sana Mr. Odemba. Na kingine, kuanzia sasa anza kutumia dawa kwa wakati, lakini pia ule vizuri, maana usipofanya hivyo unaweza kuwa marehemu mtarajiwa.
Unamaanisha nini kuzungumza hayo maneno?
Mimi ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Sikiliza, kama utafata vigezo na masharti, utakula vizuri, utakunywa maji na utakunywa dawa kwa wakati, basi utaishi maisha marefu sana. Lakini usijali.
Kwanza.
Nini sasa kipenzi?
Kwa hiyo wewe ulikuja kuniua mimi, sio? Eh? Nazungumza na wewe, kwa hiyo wewe ulikuja kuniua mimi, si ndio? Ulikubali kuwa na mimi ili uweze kuniua, si ndio? Alafu unaongea kila rahisi rahisi eti mimi ni mwathirika. Kwa hiyo wewe ulikuja kuniua mimi, sio?
Tulia basi, unaweza kuwa na wewe wengine kama ambavyo mimi.
Acha ujinga.
Ah, mbona unanitisha sasa?
Unajua naweza kukukamata nikakufinya. Unajua naweza kukukamata nikakufanya kitu kibaya.
Odemba.
Hivi wewe unanichukuliaje? Ulikuja kwenye maisha yangu ili uniue, sio? Ulikuja kwenye maisha yangu ili unipotezee dira ya maisha yangu, si ndio?
Niache. Tena huna hata hadhi ya kunigusa. Kwani nilituma ni approach? Lakini usijali. Huu ni kama ushauri juu yako kufuata ama kuacha. Endapo utatumia dawa kwa umakini na kufuata vigezo na masharti, basi utaishi muda mrefu tu bila shaka. Pole sana Mr. Odemba.
Kwa hiyo ulitumwa kuja kufupisha maisha yangu, sio? Ukaagizwa uje ukunje maisha yangu kama karatasi, si ndio? Ulikuja kutafuna maisha yangu vile unavyotaka, si ndio? Nashukuru. Toka nyumbani kwangu, maana ukiendelea kukaa hapa naweza nikakuua. Toka kwangu.
Ulilile, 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 ulilile.
Ah, karibuni jamani.
Asante sana.
Asante sana.
Rina,
Kwani mnafahamiana?
mara kadhaa nimewahi kuonana naye njiani.
Samahani kwa sababu nilikudanganya jina. Mimi siitwi Lina, naitwa Viki.
Samahani anko. Unakumbuka kipindi kile nilikujaga na mamangu mdogo eh?
Ndiyo, nakumbuka.
Sasa lile tatizo lilokuwa analo mamangu mdogo ndio linamsumbua rafiki yangu hapa.
Wakati unajaribu kueleza changamoto zake, mimi nafahamu. Lakini kosa ambalo amefanya ni kumdharau mlevi ambaye hajui kesho yake anaweza akamsaidia.
Naomba unisamehe sana.
Samahani anko.
Usijali. Si kila anaelewa barabarani basi kwa dhani anapenda. Kuna baadhi ya watu wana changamoto nyingi sana na zinasumbua. Asausa ni mimi. Ni mambo tu ya mila yananisumbua. Lakini si kama napenda kulewa. Ila watu wengi sana nimewasaidia na wamepona. Jifunze kupitia hili. Nadhani utakuwa umenielewa.
Nimekuelewa.
Hii hapa ni dawa ya maji ambayo pia unaweza kaongezea maji kidogo yakawa mengi na utatumia kunywa kwa asubuhi na jioni. Alafu na hii pia ya unga utatia kwenye kikombe pia utatumia kwa asubuhi na jioni. Kwa muda wa siku 5 tu nadhani utakaa sawa.
Sawa.
Sawa sawa.
Samahani kaka, unanihakikishia kweli naweza nikapona? Kwa sababu nimehangaika kwa asilimia kubwa sana, lakini sijapata matokeo yoyote yale.
Ni kweli. Nadhani tuzidi kumwomba Mungu. Ila naamini utakaa sawa kwa sababu wengi pia walikuwa na matatizo kama yako na wakatumia hiyo dawa na ikawasaidia pia.
Nitashukuru sana.
Asante sana.
Samahani kaka.
Mimi ni binadamu. Nisipokusamea wewe, nani atakusamea mwingine? Ikiwa hata Mungu pia anajua katika hili. Usijali, nimekusamehe.
Asante sana.
Haya.
Asante sana anko.
Haya.
Haya, kwaheri.
Maskini, maisha kama
We kaka. Samahani, samahani nakuomba. Samahani nakuomba kaka.
leo umeniita vizuri.
Yaani nimefurahi tena kukuona kwa mara nyingine.
Ake Mungu, umefurahi kuniona.
Sana. Yaani kabisa. Ile dawa ulionipa, huwezi amini nimepona kabisa yani.
Kuja kwanza ipige ngumu kumeza.
Hapo tu na mapombe yako ndo shida yako.
Kusikiza.
Yaani nilikuwa nataka tu nikwambie kwamba nimepona, namshukuru Mungu. Yaani nimepona kabisa, huwezi amini.
Kama kila kitu kiko poa.
Yaani kila kitu kipo poa.
Umefanya vizuri tu.
Kila kitu nafanya.
Haki ya Mungu jamani. Basi haya shida, kila kitu tumuombe Mungu, leo kwangu, kesho kwangu.
Sawa, hilo ndo la muhimu.
Haina shida.
Haya, asante. Sana.
Haya. Basi siku moja moja akipenda ananipiga na kinibu kama hii.
Hamna, usijali.
Haina shida.
Sawa.
Maliza.
Haya.
Kitu kimoja watu wakijui, wameniibia nguo zangu na nguo moja.
Sio kama mwanzo nilivyokuwa nafanya kwa wasiwasi. Namaanisha kwamba nimepona.
Sawa. Sasa nilikuwa nataka labda tuweze kuzungumza mawili matatu kama hautojali.
Hivi Odemba, hivi una kitu gani kabisa cha kukaa na kuzungumza na mimi? Mwanaume ulivyokuwa na roho mbaya, yaani nusu ya mchawi. Mwanaume ulikuwa uthamini hisia zangu hata kidogo. Ulikuwa unaniona kama takataka. Vipi leo hii? Nina thamani gani kubwa kwako ambayo ya kukaa mimi na kuzungumza na wewe?
Lakini unajua makosa ni sehemu ya mwanadamu, na mimi ni mwanadamu ambaye niliteleza. Tafadhali, nahitaji kuzungumza na wewe mawili matatu kama ni sehemu ya nafasi ya msamaha kutoka kwako. Naomba unipe nafasi please.
Yaani nisikufiche tu kiukweli. Kwa wakati huu hauna tena nafasi kwenye moyo wangu. Umeshaniliza sana na kuniumiza. Sijui unanielewa vizuri. Umeniumiza vya kutosha Odemba. Kwa sasa sina nafasi tena. Sina muda tena wa kuzungumza na wewe.
Hakuna ambacho hakiwezi kuweza kuzungumziwa. Nimekosea, tuzungumze basi vi bwana. Hatukuachana kiubaya kiivo kwamba hatuwezi mimi na wewe tukazungumza.
Sina cha kuzungumza na wewe chochote kile Odemba. Hivi unakumbuka ulinifanyia mangapi? Tena ya kuniumiza bila hata kujali maumivu ninayopitia. Ukaona yote haitoshi. Ukaamua utembee na rafiki yangu ambaye nalala naye chumba kimoja. Ukamlaghai kwa visenti vyako. Au yafikiri yote hayo?
Lakini vi ni sehemu ya makosa yangu na nimekiri wazi kwamba mimi nilikukosea wewe. Kwa hiyo hebu tuzungumze basi vi tafadhali.
Sina sababu ya kuongea na wewe.
Vi, lakini mbona mwanaume mwenyewe mfupi?
Alishia hapa. Kako huko.
Hey. Hatari kweli kweli.
Mwangalia nani sasa? Fuata maisha yako, unatakiwa kufuata maisha yako. Maisha ya watu yaache kama yalivyo.
Kubwa. Mungu we. Ai. Ya pili.
Shogangu vipi?
Naangalia picha la leo. Maana mtu kashaanza kupauka sura. Kwani jirani umekumbana na nini? Maana mchifu mchana mchifu.
Kila mtu amepanga kwa sababu yake. Kila mtu ana kodi yake. Nalipa umeme wangu na hiki chumba changu. Kwa kama mnakaa vibarazani ili muangalie watu wanaishi vipi, hayawahusu.
Pate makondo bulule.
Mwenyewe mburule ng'ombe we.
Malaya.
Ujue nyie mnaweza mkawa mnacheka, lakini mimi naona kama naishiwa maji mwilini.
Bado sio maji tu, utaishiwa mpaka damu. Si ulikuwa unajiona mbabe we.
Msaidie mwenzio.
Ushaanza kupauka. Yaani ukienda mara tano tu maji una mwilini.
Kimemlamba. Ila inawezekana akapatikana kweli.
Niitie boda boda niende hospitalini hapa, nisaidie.
Ha? Yaani mimi ndo nikusaidie wewe?
Naona kabisa miguu haina nguvu wala kichwa.
Bado. Hiyo sio miguu tu, mpaka kiuno kitakuwa hakina nguvu.
Kwani ndugu yangu ukimwambia boda boda hapo nina jirani yangu, sio na namba simu ya boda boda, mimi vocha sina.
Kama umeweza kutoka kwenda chooni, unashindwa kutoka kwenda stendi.
Nikifika mimi stendi mavi yamenitoka kweli tena.